Mvaa kweli kweli wakimwandama Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho amezungumza hasa kwenye usajili wa wachezaji wa Young Africans. Kuna fact yote ambayo amezungumza Manara katika hili?
Manara yuko sahihi. Manara yuko sahihi. Mimi nilishalizungumza kitambo na wewe shahidi. Sawa, umenioji sana kuhusu usajili za Yanga. Unajua usajili ni namba. Sawa eh? Na zile namba zikija zinatakiwa zionekane kweli zimeonyesha kwamba zimefanya nini, namba zile zimekuja kihaki. Umeelewa? Ukiangalia msimu huu Yanga amemsajili nani? Amemsajili dirisha kubwa.
Dirisha dogo hili. Dirisha kubwa.
Tuanze dirisha kubwa. Amemsajili Kouma, si ndio?
Amemsajili Kouma.
Mchezaji wa pili amemsajili Doumbia, si ndio?
Doumbia. Ecua.
Alafu tuangalie Ecua. Alafu amemsajili nani huyu? Nani aliotoka South Africa? Nani namba 9? Andrew Boyle.
Boyle. Alikuwa kwa mkopo
Alikuwa kwa mkopo, sawa, si ndio amesajiliwa huyo? Si umeelewa eh? Amemsajili Tshabalala, si ndio? Amemsajili nani? Namba 4 alomtoa Singida yule center back anaitwa nani yule?
Yasinki.
Yasinki. Asinki. Ndio wachezaji waliosajiliwa na nini? Na Yanga.
Wako sita hao.
Sita. Sawa eh? Kuna wengine hawa ndani. Sasa hebu tumwangalie huyu Kouma. Ameweza kuingia kwenye kikosi Yanga. Doumbia ameingia kwenye kikosi Yanga. Celestine Ecua ameingia kwenye kikosi Yanga. Andrew Boyle kaingia, kaweza kumchallenge Dube. Haya, Tshabalala ndo anapishana pishana na yule bwana nani Boka, sawa eh?
Tshabalala ameingia.
Haya, ukija Asinki kaingia. Si umeelewa? Kwa hiyo katika wachezaji hawa sita tu tulioweka hapa, wachezaji walioingia kwenye kikosi cha Yanga, sawa eh? Ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Tshabalala ndo anacheza. Waliobakia wote hawana uhakika wa namba. Sijui umeelewa? Tafsiri yake Manara alikuwa yuko sahihi. Haiwezekani unafanya usajili tu kila baada ya miezi 6 wewe unafanya usajili. Sasa hivi baada ya miezi 6 tu dirisha dogo, wote hawa wameondoka hawa, si ndio? Si wote wameondoka hawa. Kabaki Tshabalala, kabakia huyu Asinki, si ndio?
Na Kouma.
Na Kouma ambaye ana utata anataka avunjiwe mkataba. Waliobakia wamefanya nini? Tumemsahau hapa mchezaji wa saba. Nani yule anaitwa nani? Balla Conte.
Conte, ya Conte.
Naye vile vile hajafanya, hajaingia. Sasa wewe unamwataki Manara hapa kwa lipi sasa?
Manara yuko sahihi.
Manara yuko sahihi, Manara hafichi, yaani Manara alivyo. Yaani Manara tuseme kama nini? Na. Yaani Manara tuseme Manara kama maji ya bahari. Maji ya bahari hayabebi uchafu, uchafu lazima utakuja nchi kavu. Ndio Manara alivyo. Manara black black white white. Ndio Manara alivyo. Kwa ukikaa na Manara lazima ukubaliane na hilo. Black black white white. Manara amezungumza ukweli kwamba injinia kila baada, yani kila mwaka anafanya usajili mara mbili. Yaani kila baada ya miezi 6 analeta wachezaji. Kwa mtaji huu huwezi hata mara moja ukakompiti katika mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa lazima wachezaji wazoeane. Na ndicho kinachotugharimu Simba mpaka sasa hivi. Ndio maana watu wanahangaika kutengeneza nini timu. Kwa hiyo Yanga naona wanarudi tena kule kule walikotoka kule kule. Lakini kiuhalisia sajili za Yanga hazikukliki. Hapa injinia aliwakosea wana Yanga. Isipokuwa kwa sababu kuna propaganda nyingi zinatengenezwa kwa waandishi wa habari. Watu wa mitandao wametengenezwa, kuna wachambuzi wamenunuliwa kwa ajili ya kuisemea mazuri Yanga. Wewe kumsikia mchambuzi yote anazungumzia kufeli kwa uchezaji? Hebu nipe mchambuzi mmoja. Asi Rafaeli, si ndio bingwa wa kutetea sajili za Yanga? Huyu Kouma alisema anamfananisha na Chama alivyokuwa na hatari, mwana mjarana asojua vibaya. Yaani Kouma unamfananisha na Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye aloshindikana Tanzania hii. Hakuna mchezaji aloingia na akafanya mambo. Pacome ameshindwa kufanya makubwa aliyofanya Chama. Leo mfananisho Kouma na Chama.
Ngumu sana hiyo.
Doumbia kamfananisha naye na Chama vile vile. Doumbia hatari, ni kiungo hatari, mashine.
Andrew Boyeli anakuja kumfananisha na Kagere. Kagere ambaye kaingia misimu miwili goli 48. Top scorer, top 20 goals. Unamfananisha na Andrew Boyeli.
Sasa
Sasa hivi wamefeli, mbona hazungumzi? Haya, Okelo kamleta Okelo dirisha dogo tena.
dirisha dogo Okelo.
Okelo mpaka sasa hivi ana goli ngapi? No goal no assist mpaka sasa hivi, kiungo mshambuliaji ana goli ana assist.
Dirisha dogo amleta Depu tena.
Umemleta Depu ndo huyo ana goli la penalti na goli la nini? La kichwa lile kwenye klabu bingwa. Lakini angalia huku upande wa Simba, sajili zote zimekliki. Wameondolewa, wanauzwa tu kwa masuala yao, tumewauza. Sawa eh? Lakini angalia dirisha dogo vyuma vilivyoletwa. Hauna mpaka sasa hivi klabu bingwa ana goli katika mechi tatu ana goli 2, ana assist 2. Nani ukija Libesegwe ana goli 1 ana assist 2. Kwenye ligi ndo kila mechi alocheza amefunga. Umeelewa? Lakini usikii huku Simba kuzungumziwa, unazungumziwa huku. Kwa hiyo Manara, yani Godi Yanga, kwanza Godi Yanga hawezi kuijua Yanga kama anavyoijua Manara.
Manara anaijua Yanga vizuri
Manara anaijua Yanga vizuri kuliko Godi Yanga. Godi Yanga Mchaga katoka kwao mapolini huko. Kaja hapa Dar es Salaam kalivamia jiji, Yanga kaikuta. Wewe mtoto uliozaliwa 80 na utaijua Yanga rafiki yangu.
Sasa jibi, kwa nini kama amezungumza fact, kwa nini mashabiki wa Young Africans wamemjia juu sana? Wengine wanasema kwamba arudi Simba.
Mashabiki wa Yanga wako kianga Yanga. Sio Manara, wamrudishe na Mchome, wamrudishe na Nabii Meja. Kwani Yanga kazi yao si kununua mashabiki wa Simba? Kazi ya Yanga ni kununua mashabiki wa Simba. Sio huyu tu Manara, warudishe Senzo Mbatha, si walikuja kumnunua. Kwani wamemzoea kumnunua Manara tu? Wamrudishe na Galib Saidi. Galib Saidi nani? Galib Saidi ana kadi namba 542 ya Simba.
GSM.
GSM. Yule ni mwanachama wa Simba, sema kule ni biashara kwa sababu ni uwekezaji, ameenda kuwekeza, lakini yule ni mwana Simba Galib Saidi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye kama anataka kumrudisha Manara, amrudishe na bosi wetu. Hey. Hakuna tajiri anayependa Yanga. Yanga ni timu ya watu maskini. Origin ya Yanga imeanzishwa na watu maskini, wabeba mizigo Kariakoo. Simba imeanzishwa na mzee Saksi, watu matajiri, watu wenye elimu. Ndio maana mpaka leo hii Simba ni inabeba watu wenye elimu zao, watu wenye pesa zao, watu wako Simba. Huwezi ukampata tajiri huko Yanga bwana wewe.
Haiwezekani.
Huyo Gulamali alikuwa Simba. Gulamali yule anapenda Simba. Sema kibiashara yeye kamwende huko asimdoje akawa yuko huko. Wewe vipi bwana?
Sawa, JB, mnakwenda Dodoma. Vipi kwanza umejiandaje kwenda Dodoma kupata alama 6? Mnyama anakwenda kupokea alama 6.
Alama 6 tunaenda kuchukua na turudi kule bila ya alama 6. Mimi naondoka leo hii. Naondoka leo usiku naelekea Dodoma. Sirudi mpaka nimalize mechi zangu. Lazima nirudi na point 6 hapa. Ndio Simba ilivyo. Kwa sababu mwamba Deus Kaisire sawa tayari ameshafanya nini? Ameshafanya mambo yake. Umeelewa bwana? Tunaelekea wapi? Tunaelekea Dodoma sasa hivi. Ni swaiba wangu huyu mfanya biashara mkubwa sana Deus Kaisire.
Sawa sawa.
Mwamba vile vile Jairut chuma cha pua. Inaniambia usirudi huko mpaka urudi na pointi 6. Jairut mwamba. Kwa hiyo naelekea Dodoma na vile vile ananisupport, naelekea zangu nini?
Sawa.
Naelekea Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuendelee kumsupport boss wetu, tuache kununua jezi feki, tununue jezi original. Simba inayotengenezwa sio Simba ya kawaida. Umeelewa? Ikiwa Jairut ameamua mpaka kutuletea chuma kile Riemba, wewe unajua dola ngapi yule? Dola 350,000.
Hivi Loemba vipi kwanza umemuonaje?
Luemba sio mchezaji wa mchezo mchezo yule. Yule utamuona kuanzia kesho na mpaka hiyo mechi ya dabi watakuja kulia watu pale. Ile ni midfield.
Jeruti kafanya mambo pale.
Jeruti kafanya ya kwake. Kwa hiyo tumsupport Jeruti katika nini? Katika vitu vyake, katika kuzinunua jezi zake, tusinunue jezi fake. Kwa sababu jezi kwanza amezishusha bei. Na nimeongea naye ile Christmas imeisha, lakini kaacha bei ile ile. Ili kila mwana Simba asivae jezi fake, tuvae jezi original.
Na ilizo ipo karibu.
Na basi linakuja, liko njiani. Tayari linaingia. Mwezi huu haukatiki bure huu. Mwezi wa ukatiki bure, basi litakuwa lishafanya nini? Limeshaingia. Hakuna cha ukimya, kila kitu kinaenda na taratibu, protocol.
Sawa sawa. Shukrani sana Jibu Sena.
Asante sana.